Jumanne Muliro ambaye ndio kamanda wa kanda maalum ya kipolisi Dar es Salaam amewahi kuniambia mimi, nimehamia CCM uwe salama, vinginevyo tutakushughulikia. Wewe utasema mbona hili jambo amefanya yule, yeye hamjamkamata, lakini wewe utakukamata, utapiga piga mdomo, utatoka. Ya, ameniambia mimi, simsingizie, akiwepo hapa leo na kulikuwa na watu.
Mm-mm.
Ananiambia kamanda wa polisi akiwa mkoa wa Mwanza hapa, akiwa kamanda wa mkoa, ananiambia hamia CCM uwe safe.
Mm.
Jumanne Muliro
Kwa hiyo hakuna usalama.
huyu unategemea anatuonaje?
Na ina maana kwamba hakuna usalama ukiwa kwenye upinzani, ina maana kwamba we hauko salama, unaweza ukafanyiwa chochote.
Wanavyotuona sisi hawatuoni kama binadamu wenzao, kama Watanzania wenzao, wanatuona sisi kama majambazi. Yani wana vitu fulani ambavyo wamechora kichwani kwao kama watu ambao tunataka kuharibu maisha yao, kama watu ambao labda wanafikiria kwamba labda tukipata madaraka ya nchi au tukiwa tutasababisha wapoteze kazi zao. Kwa hiyo haupambani na hao watu kama watu ambao yani unapambana na mtu ambaye anaona kwamba yani bora upotee ili aendelee kuishi vizuri na familia yake. Anahisi kwamba wewe unataka kuharibu maisha yake.
Yaani ni ubaguzi, ndo nimetoka hata kuitweet hapa, yani inauma sana. Kuna ubaguzi ambao mbaya.
Huu ni ubaguzi na mimi najiuliza wanafata nini?
Ni ubaguzi.
Kwa sababu ukisoma hata ahadi za CCM hizo wanazoita ahadi za mwanatano zinasema binadamu wote ni sawa na si ni ndugu zangu si, mimi sijawahi kuwa mwana CCM, lakini kuna kitu kama hicho, na ndio maana watu wetu walitoka hapa wakaenda kupigana kwenye uhuru wa Mozambiki. Watu wetu wamepigana kukomboa Afrika hii, majeshi yetu, kwa sababu belief ya CCM ni kwamba binadamu wote ni sawa.
Ndio.
Leo imekuwaje wao wanajiona ni sawa kuliko sisi wengine, kwamba hakuna hata mtu kwenye kamati kuu ya CCM ambaye anaweza kuwauliza jamani, mbona sisi tunafanya haya haya tunayowazuia wenzetu kufanya? Kama basi tunayafanya, tumezuia, tumevunja sheria, tusifanye sasa na sisi
Mm.
Hivi. How do you feel kwamba unamkamata mke wa mtu amefanya jogging, unaenda unakaa naye 2 days, 3 days, alafu kesho watu wengine wanafanya kitu kile kile.
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Hivi tunaweza kwa mfano Maria, unaweza kuwa na watu wanajogi kule kijiji cha Nyanungu kule kilomita 70 kuja Tarime mjini kwenye barabara ya mashimo, wakaja kutoa taarifa polisi, afu wakarudi kule juu.
Ndio.
Mtu atasafiri masaa 6 kuja mjini, alafu arudi amekuja kutoa taarifa polisi kwamba atafanya jogi.
Mm. Vitu vya ajabu kwanza. Ina hata haileti maana.
Kuna sehemu ambapo vituo vya polisi viko kilomita 200, 100 umbali kutoka mtu anapoishi.
Mm.
Na hao polisi wako wangapi? Watafanya kazi za kufanya jogging, watafanya kazi za mikutano ya ndani, watafanya kazi za makanisa, watafanya kazi za nini? Ubaguzi ambao umefikia kwenye nchi hii ni ubaguzi ambao yani mimi sijai kuona, yani sijui hata wanafikiria nini.
Sasa unashauri nini labda?
Mimi nafikiri we keep on pushing na wao wanafikiri kwamba labda watu watakata tamaa.
Mm.
Maria, watu hawezi kukata tamaa.
Na naona ndio hiyo.
Nataka nikuhakikishie mimi niko ground,
Mhm. Mhm.
mimi niko ground. Watu hawataki hawa watu, na hawa watu watakuja kutrigger wao wenyewe kitu ambacho hawataweza kukizuia, kwa sababu watu wamechoka sana. Uchumi wa watu umeharibika, vijana wanamaliza vyuo wako mtaani, hawana ajira,
Kweli.
hawana kazi. Kwa hiyo matatizo ni makubwa, na hawa watu wachache wanakuiba pesa za umma, hawataki watu wa, kwa sababu Maria, kinachosababisha nguvu zote hakuna. Nikuambie kitu Maria, hakuna mtu anayependa nchi hii kwa maana ya mapenzi ambaye anaweza kuzuia watu wenye opinion tofauti.
Ndio. Mhm. Mhm. Ni ngumu. Mm.
Haipo hivyo. Hawa ni watu wa binafsi wanaotumia mgongo wa kudanganya kwamba wanaipenda nchi hii, ndio wanaoogopa kwamba tukiruhusu opinion tofauti zinaweza kushawishi watu wakatutoa kwenye huu utamu tunaofaidi.
Hicho ndio kinachosababisha ugomvi, sio kwa mapenzi ya nchi hii. Kwani uongozi ni nini mali? Uongozi ni problem kama unaongoza vizuri kweli, kama uko dedicated na nini. Ndio maana sisi wengine tumetoka bungeni, we are fine, tunaendelea na maisha yetu, hatuna shida, hatuna wasiwasi.
Lakini wanafuata huko huko uraiani.
Sisi tulichokuwa tunalilia ni kwamba wangetuondoa kwa njia za kidemokrasia, lakini hatuogopi kwamba kushindwa na wananchi. Kwani mimi lazima niwe mbunge? Kama wananchi walioniweka wanaona mimi sifai, wakampa mtu mwingine. Tarime ina watu 300,000, wamekupa heshima, umeshindwa kuisimamia vizuri, wakikuondoa, kwani what is the problem? Kwani lazima uwe wewe? Lakini kwa sababu ni ya masuala binafsi, hawa watu wana hivi, mimi niondoke kweli kwenye waziri, nisiendeshwe na gari ya bure, nisiitwe mheshimiwa? Wanachanganyikiwa, wako tayari kuua mtu ili wabaki kwenye ile nafasi, lakini sio kwa sababu ya uzalendo wa nchi hii. Kama ni uzalendo, wanajua kwamba watu wame pembeni, wanaingia watu wengine, na hao wanaongoza watu, watawaona nafasi yao, wakiona vipi wataturudisha sisi.
Labda katiba mpya, ndiyo, labda kwenye swala katiba mpya, swali inaweza ikawa ni kwamba katiba mpya itapatikana kweli kwa mazingira haya?
Ha? Kwani nini ambacho wamewahi kutoa kwa kutaka wao? Mm.
Watu wanauliza kwa sababu sasa inaonekana kwamba watu kwa mwananchi wa kawaida akiangalia, na nimejaribu kupokea maoni pia kwenye DM, inaonekana kama vile kuna hofu kwamba hili swala litaleta mtafaruku mkubwa zaidi na kwamba kwa njia hiyo haitapatikana.
Yani Iko hivi Maria, iko hivi, muovu, mtu mwovu hakuna kitu anachoogopa kama kelele.
Ndio.
Yaani wewe mtu anayeiba na bunduki, watu wanaiba wana bunduki, wewe hauna kitu chochote, yaani una mdomo, waone tu upige kelele kwamba wezi, uone watapiga risasi kuja hapo huku wanakimbia. Sijui kama unanielewa. Kwa ndio maana watu waovu wanaogopa hadi space yako hii space tu wanaiogopa, wanaiharibu, wanaharibu network, wanafanya nini kwa sababu ya hofu.
Ndio, watu wanapigwa yani.
Kwa hiyo hawa sio, yani ni kelele iongezeke, yani hilo ndo hoja ya msingi. Hivi wewe unawezaje kabisa unamkamata kiongozi mwenzako, mmekuwa naye bungeni for 20 years, amekuwa
Ndio. Naona Heche umepotea kidogo. Heche, naona network yako kidogo imeyumba. Aha, umerudi.
si kama unanipata hapo.
Haya, hapo tunakusikia. Hapo nakusikia. Ndio, endelea.
Yaani nasema inawezekanaje mtu unamkamata kiongozi mwenzako, mmekuwa naye bungeni for 20 years, mko pamoja, amekuwa kiongozi wa upinzani bungeni 10 years, unamfahamu in a person kwamba huyu ni fulani, mmewahi kukaa mkanywa naye chai mkaongea. Leo analala ndani siku ya 79 na wewe unalala nyumbani kwako una amani kabisa. Yani huu ni unyama kiasi gani? Kwa uongo,
Ndio, unamzungumzia Mheshimiwa Mbowe ili kwamba watu waelewe, maana mtu mwingine anaweza sielewe umemzungumzia nani.
unanielewa?
Heche upo?
Unanisikia?
Ya, nilikuwa nasema kwamba kwa faida ya wale ambao hawaelewi unaimzungumzia, ulikuwa unamzungumzia mwenyekiti wenu Freeman Mbowe kwamba anawekwa ndani.
Ndio nachosema, unawezaje kufanya kitu kama hicho
Ndio,
kama hata una yani siku 79 unalala vizuri comfortable tu nyumbani kwako, unakunywa chai vizuri, huku mwenzako yeye anateseka, familia yake inateseka, watoto wake wanateseka.
ndio.
Unawezaje kufanya kitu kama hicho? Kwa sababu tu wewe uko chama tofauti na mtu mwingine.
Na inaonekana imehalalishwa sasa. Kama utaniruhusu na mtandao ukikuruhusu, naomba nikaribishe baadhi ya watu wengine wachangiaji waweze kuchangia, lakini kulikuwa na mtu ametuma, alikuwa anatuma kama maoni na alikuwa anasema kwamba kidogo ndefu, lakini alikuwa anasema kwamba kitu kinachotakiwa sasa hivi Ni kuweka maazimio, watu tupewe majukumu ya kufanya ili tuweze kusonga mbele.
Yeah.
Watu wanatoa hoja nzuri.
Watu waendelee kujimobilize,
Ndio anachotaka kujua kwamba waambiwe wafanye nini.
ndio maana wakina Mandela pigana wakati ule wakina Mandela hawakuwa na network kama hivi, hawakuweza kuzungumza.
Ehe.
Alihitaji kumove nchi nzima ya Afrika Kusini. Mwalimu Nyerere alikuwa ana mobilize na clubhouses, tuna hizi Twitter, tuna nini, wale wanaopata message wao washushe message chini, tuendelee kumobilize. Wakisikia kwa mfano jana Bavicha juzi kuacha jana wamefanya kongamano pale Kahama, watu wakisikia tuko sehemu waende wakahudhurie vikao hivi, tuzungumze pamoja, tuweke maazimio na maazimio yenyewe we keep on pushing, tuendelee kusukuma, tuendelee kuongea, tusirudi nyuma.
Ndio.
Mwenyekiti wetu wa wazee amesema maneno mazuri, wamemkamata kwa sababu ya maneno yale, tutayarudia kuyasema. Wewe yarudie, mimi nirudie, mwingine arudie, watukamate tuone kama wana uwezo wa kuwa na gereza la kuweka watu wote, wana uwezo wa kuwa na mahabusu za kuweka watu wote. Mwisho watatupeleka na kwenye shule ziwe mahabusu, watavunja makanisa wafanye mahabusu, watavunja misikiti wafanye mahabusu. Kwa maana hiyo watoto hawataenda shule, misikiti watu hawataenda kusali kwa sababu wamefungiwa watu wanaosema maneno ya ukweli. Mwisho wa siku itashindikana.
Na hakuna maendeleo kama alivyokuwa amesema Shangazi Fatma. Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Yeah, Maria, kwa hivi tulivyo, mimi nakuambia tunyamaze kimya.
Yani hii ni crisis.
Hivi Maria, leo tunazungumza, mimi huwa nawauliza miaka 60 Mwalimu Nyerere amezungumza haya mambo kwenye sitini na kitu, uchaguzi wa mwanzo kabisa mwaka sitini na ngapi ile, anasema tuna mwaka 58 actually uchaguzi wa mwanzo ule tano iliyoshindana kwamba tuna maadui watatu: ujinga, maradhi, umaskini na nini.
Ujinga, maradhi na
Leo tunazungumza miaka 60 na ngapi baada ya uhuru wa nchi hii, miaka 60 watu hawana maji nchi nzima, sio maeneo, watu hawana maji. Hata Mwanza ziwani hawana maji, watu wanapanga mafoleni, watu umeona watu wanachimba mito ile, mto ukikauka, yale maji ambayo yalikuwa yanaenda chini mtoni, kwa sababu kwenye mto